Janga kwa namna moja au nyingine limetuleta kuweza kufikiri zaidi kwamba tunaweza kuishi kwa namna gani tukiwa kwenye majanga na masuala ya online, lakini kuna masuala ambayo kimsingi tunapokuwa kwenye vita wakati mwingine huchagui hata ni silaha ya namna gani, hasa adui anapokuja humuoni, huelewe amekujaje, na yale yote ambayo baraza na sisi sote wadau tulikuwa tunaulizana, tunashauriana na miongozo mingine ikitoka kwamba hapa tuko kwenye vita na adui huyu Corona hatujui amekuja kwa namna gani. Tulikuwa tunashirikiana sana na wasanii mbalimbali tukiwasiliana. Nakumbuka dadangu Mkutu, wapo wazee akina King Kiki, wapo wengine kwenye sanaa za ufundi walikuwa wanatushauri. Bahati nzuri kwenye nani fundi haikufungwa, lakini kwenye hoteli ambapo janga hili lilitupelekea hata pale ambapo hoteli zilikuwa kwamba tusimamishe, lakini swala la mkusanyiko lilikuwa jamani, ni vita yetu sote. Na hata sasa hivi ndio maana tulikuwa tunatumia silaha za kila aina: maombi, kujifukiza, watoto wetu kukaa nyumbani, tukiwakumbusha na tukikumbushana sote swala zima la kuchukua hatua kutoka mamlaka zinazosimamia masuala ya afya. Kwa hiyo kwa nia njema kabisa niwaeleze tu pale tulipokuwa tunashauriana, haikuwa kwa nia njema mbaya, ilikuwa ni kwa nia njema kabisa, kwa sababu hata baraza lenyewe wadau wake wasipofanya kazi hakuna uhai wa baraza, hatuwezi kuwepo. Kwa hiyo kwa nia njema kabisa nipende kuwashukuru kwa haya maoni ambayo umetuletea. Nina imani tukiendelea kwa imani zetu kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini tukiangalia upande wetu kama wasanii na majukumu yetu ya kutoa elimu sahihi kutoka miongozo ya Wizara ya Afya, lakini tukiangalia namna ya kuwalinda au ya kushirikiana na wadau wetu, kwa sababu kimsingi walaji wa
Waliofanya maigizo, wenye mashairi na wengine mbalimbali. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa mchango huo, na tunaomba tuwe tunaendelea, kwa sababu janga hili halijaisha bado. Tunaomba muendelee kutoa mchango wenu ili hatimaye tutokomeze mbali kabisa janga hili la Corona. La pili, niwashukuru kwa michango yenu ambayo mmetoa kwa kuzungumza hapa leo, lakini vile vile kwa maandishi yako mengi tu yanakuja hapa. Kuna mmoja amezungumza, yeye anaitwa Saidi Mdoe, ni mdau tu wa muziki, anasema tutoe tamko leo. Nachelea kusema kwamba hatuwezi kutoa tamko leo kwa sababu ni maagizo ya serikali, tupate kwanza maoni, alafu mapendekezo haya tuyapeleke serikalini, serikali itatoa tamko kwa ujumla wake, kama nilivyosema pale mwanzoni kwamba serikali inapata maoni ya watu wengi, mashirika mbalimbali, taasisi mbalimbali na tasnia mbalimbali, ili hatimaye kwenye tarehe 1 nadhani serikali inatoa tamko rasmi juu ya mikakati ya kupambana na Corona wakati tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida. Kwa hiyo mtuwie radhi leo hatuwezi kutoa tamko, lakini tutaandaa mnaita nini, taarifa kwa vyombo vya habari kwamba tumekaa na wadau wa sanaa nchini na kuzungumzia mikakati na mapendekezo ya kuhakikisha kwamba tunaendelea na kazi za sanaa pamoja na tatizo hili la Corona. Kwa hivyo nawaahidi kwamba mapendekezo yanakwenda serikalini, kama sio leo, kesho, kwa sababu hatulali leo. Tutafanyia kazi kuyajumuisha yote na kuyachambua na kuwapelekea serikalini. Na I'm sure Mheshimiwa Waziri na serikali kwa ujumla, kabla ya tarehe 1 tamko la serikali itatoka juu ya mustakabali wa kazi zote za kiuchumi kama zinaendelea pamoja.
Hatari ya Corona. Kwa hiyo niwashukuru tena kwa hii kazi mliyofanya,